Hi ladies and gentlemen, welcome back to our channel. This is the Ivano TV and guys, in case you have not subscribed, subscribe. Guys, we just got the breaking news, very sad news. Guys, kuna huyu Msudanese aliuliwa na Wakenya wetu Saudi Arabia, na kama mnavyojua guys, sheria ya Saudi Arabia sio kama sheria ya Kenya. So guys, sheria ya Saudi Arabia ni ukiuliwa unauliwa. Guys, I know it will be, yani it is not easy, na I know kama Wakenya wetu wakifanya hilo tendo, saa zingine ni shetani utawala watu. I'm very sure hawakuwa wanajua kama itafika mahali wakuja kunyongwa guys, na hata hawakuwa wanajua kama watajulikana. Alafu guys, hao watu ni watu ambao wanafanya umalaya mubaya sana hapa Saudi Arabia, umalaya wa kupindukia. Wamepaka wale makemboi na madalala innocent matope kabisa, wamewachafulia jina guys. Na hawa ndio wenye mnawaona kwa screen. Tuliweza kupata wanne na sasa tukaweza kupata tena wawili, kuna Marion, kuna Sharon. Na guys, hata ukiangalia zile picha walikuwa wanatuma kwa mitandao, kuna dating site. Guys, remember kuna ile dating site na niko kwa hizo magroup zote, wao tu ndio wameniadd, lakini yani ni madalala wameniadd kwa hiyo group. Na guys, wacha nikwambie, hiyo group hata unatuma picha yako ukiwa uchi kabisa. Ni dating site. Wana date mpaka Waarabu wenyewe original, mpaka watoto wao, mpaka nimeshangaa guys. So hao Wakenya wetu wenye wako hapa, wenye walihusika na kifo ya huyo Msudan, imesemekana sasa ni kunyongwa according to the law of Saudi Arabia. And guys, sasa sijui kutaenda aje. Yani it has shocked us kwa sababu already wameshashikwa. Na by the way guys, wenye wanauliza jamaa ako wapi, kuna wenye wanasema jamaa ako ICU. Guys, jamaa already ashazikwa. Alafu kumbukeni ule jamaa alikuwa Muislamu, na Muislamu inakuanga immediately ukikufa, hata kama wewe ni Mkenya unafanya kazi Saudi Arabia, as long as wewe ni Muislamu, ukikufa unazikangwa immediately. Hakuna ile ya kugoja ati wiki moja mna mourn sijui, hapana. Ukuwe Mnigeria, ukuwe Mkenya, ukuwe Msudanese, unazikangwa immediately guys. Kwa hivyo jamaa ashazikwa. Jamaa walimuua na wakamrusha. Hamkusikia wakisema tumrushe kwa zibala, mwenye atamuokota ndio atakuwa kwa shida. Jamaa walishamumaliza huyo guys. So guys, hiyo kitu imeniuma sana. Mimi hata kama ndio waliua, lakini mi guys, I don't support Wakenya wetu wauliwe. Yes, walifanya vibaya, lakini guys, imagine hao Wakenya wetu wako na familia nyumbani, although ni watu wenye wamekaa hapa sana na ni watu wa kuuza nyanya, si eti ni watu wa contract. Na mimi mwenyewe nimewaonyesha chat zao. Hizi ni chat zao zenye huwa wanachat kwa hiyo dating site, mpaka wanatuma picha chafu. Na guys, it is very sad kwa sababu sasa ishafanyika, ishafanyika na Saudi Arabia, serikali ya Saudi Arabia ishajua, na hii si mara ya kwanza. Mnakumbuka kesi ya Sheila na akina Mase na akina Jamal. Sheila vile alimwagia Mase na Jamal acid. Bahati mbaya Mase akakufa. Na mnakumbuka vile Mike Sonko alipigania mwili wa Mase mpaka ukafika Kenya. Aya, Jamal sahi anaozea kwa jela, mkono ishaharibika, hakuna mtu anaweza mkata hiyo mkono. Yani hapa Saudi Arabia saa zingine unajipata kwa shimo yenye hata huwezi jitoa. Juu angalia Jamal, yeye alikuwa amekuja kazi. Little did he know kama akichukuana nao malaya wenye wanauza nini zao hapa Saudi Arabia kama atarudi Kenya akiwa na zero. Imagine baba ya nani, baba ya Jamal anashindanga kulia kila siku akisema mtoto wake hakufanya kitu. Imagine wacheni tusiache kubebesha wazazi mizigo. Saa hii hao watu wasichana wanne kunyongwa na ni Wakenya na wako na familia nyumbani, eh? Mimi hata nashindwa kama wamepewa simu wakaongea na familia wakasema watanyongwa ama itakuwa aje. Au ni wazazi, hata ukiwaangalia wako na watoto walikuja hapa for greener pasture, lakini saa hii wamekufa tu bure. Anyway, hata kama Biblia imeandikwa mtu akiuliwa auliwe enyewe, mimi hata I'm shocked, I'm shocked, I'm really shocked. Lakini guys, mimi naomba tafadhali wa Kenya, let this case ya huyu Msudani ikuwe the last case we are hearing from you Dalalas and Kembois. Manze, hii ni aibu. Hata Kenyan Embassy, I'm very sure wanasikia aibu wakiona hizi vitu zenye mnafanyanga kwa mtandao. Hebu niambie ni makemboi wangapi tumewapoteza hii mwezi tu peke yake? Mwezi wa sita hata hujaisha, ndio hata hujafika katikati, niambie tumepotea. Na inasemekana ni nyinyi mnawaekea tu sumu. Sumu mnatoa wapi? Like sumu mnatoa wapi? Na mbona uwekee mtu sumu kwa pombe? Pombe mnatoa wapi? Hmm? Unajua nyinyi ndio mnatupostianga hizi video mkikunywa hiyo pombe. Hata sijui Alfred Mutua alijulia wapi akaenda kusema ati mnauza chang'aa Saudi Arabia, mnauza short. Imagine mpaka kwani ni nani aliambia Alfred Mutua mnauzanga short moja 200? Kwa sababu hizo ni chats zao akina Sharon na akina Jackie vile wanachat na Waarabu wakiwaambia short moja ni ngapi. Yaani Mkenya anatoka Kenya kukuja kujiuza ana ni nchi ya wenyewe na hata ana adabu hata saa zingine tujaribu tuongope Mungu kidogo. Ndio na yeye Mungu hata atubariki. Ai manzi, mimi mmenishangaza. Mimi mmenishangaza haki. Imagine mtu yani au sasa watanyongwa tu, watanyongwa tu, wataacha familia zao wakilia. Familia zao watalia waseme Saudi Arabia sio kuzuri, msiwahi enda Saudi Arabia, wakati ambao watoto wao walienda huko kufanya umalaya. Saa zingine mbona tunajaribu kubebesha wazazi mizigo zenye sio zao? Hebu imagine hata sasa mimi nashindwa wakinyongwa, mwili zitapelekwa Kenya ama zitakuwa nini? Hmm? Aki Makemboi, wacha hii ikuwe kesi ya mwisho tafadhali. Wacheni drama. Sio lazima mkuwe mnaji video. Wacheni kuchukua video Makemboi, mnatuharibia, mnatuharibia, hata mnaharibia wale Makemboi wengine ni wazuri. Mnaharibia Kenya mzima, Kenyans in Saudi Arabia, mnawachafulia jina. Imagine ile siku tutaambiwa sisi wote nje, tutafungiwa. Hmm? Mnaonanga wa Nigeria wakiwa na hizo matabia, wa Uganda, wa Sudanese, wa Ethiopia, wa Somalia, wa Filipino, wa Mbangali, eh? Si wote wako hapa, mnawaonanga na hizo dramas surely. Usiku tu ndio niliona mtu akitingisha nini. Mtu ako kwa accommodation na kumejaa wasichana wengine na ametoa nguo zote, eh? Anajiingiza kidole na ni mwanamke mzima. Anyway guys, subscribe to my YouTube channel na tuwaombee. Tuwaombee sasa, tuombee familia zao. Ishatendeka, hakuna otherwise.